Kukabiliana na corona. Wakati wao wamejifungia, sisi tulikuwa shambani tunapiga mzigo. Walipofungua tukawa tunawauzia chakula. Ndio maana sisi hajatokea maandamano ya masuala ya nini? Ya chakula. Hayo ndio hekima kubwa tunayowaambia viongozi wetu kwenye nchi wanafanya. Tuachane na watu wanaokaa kwenye Instagram, wanaokaa kwenye Twitter, wanaongea mambo ya ajabu ajabu. Hao hao waliongea mheshimiwa kakaangu Mpoto, hao hao wakati tunanunua ndege zetu walipinga, si ndio? Walipinga, lakini leo ndio wa kwanza tunaona wakipiga picha kwenye hizo ndege zetu. Mmoja akawa ananiambia juzi, naomba uongee na Mbarawa nipate kanafasi kwenye ile ndege ya mizigo, angalau na mimi nipeleke na bidhaa zangu mboga mboga nipeleke Ulaya. Nikamuuliza, kaka, si ulikuwa unasema tusinunue ndege? Nikamwambia nitakufikishia ujumbe wako. Umenielewa? Lakini hizo ndege leo ndio wanaopigana na sisi kwenye swala la bandari, ndio wao wanapigana na sisi pia kwenye swala la bandari. Umenielewa? Lakini leo unatakiwa kufanya biashara na mtu mwenye network kubwa ya biashara. Uongo kweli? Ukitaka kufanya biashara unafanya na mtu mwenye network kubwa ya biashara. Sasa kuna mwingine anataka afanye hiyo biashara wakati hata ukimwambia network ya bodaboda ya kubeba korosho hana, alafu anataka mabiashara makubwa kama hayo. Kwa hiyo mimi nachosema hayo mahesabu natamani wote tuyajue. Leo tukienda revolution anayetaka kufanya rais wetu bandarini inaenda kupunguza, inaenda kututoa kwenye trilioni 7 tunazopata bandarini na kwenda kwa trilioni 26. Na sasa ukijumlisha sasa na hayo ya afya, ukijumlisha leo kama leo trilioni 6.7 imefanya revolution kubwa kama hii kwenye eneo la afya, je, siku tutakapowezesha kuzalisha pale trilioni 26 alafu hata 12 tu zikaja kwenye afya, tutajenga mpaka zahanati ambayo ni ya kisasa kabisa na kila kitu kitakaa vizuri, na Watanzania watakuwa na afya nzuri na wataendelea kufanya shughuli zao na kujizalisha nchi yao. Twende. Naeleweka vizuri? Haya, naenda sasa kwenye mwisho.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.